Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, rais wa Ulaya Charles Michel asema Umoja wa Ulaya umekubali kupiga marufuku zaidi ya theluthi mbili ya uagizaji wa mafuta kutoka Urusi.
This is a huge step in the right direction, and I'm very pleased that we are able tonight to send a strong political signal in line with the credibility of the European Union as much as we can.
Leo ni siku ya kuzuia matumizi ya tumbaku duniani. Wito watolewa kwa wavutaji sigara dhidi ya madhila wanayokabiliana nayo.
Kwa hivyo wavumilie, wapitie yale magumu, lakini wakilinganisha na madhara kama vile kupata saratani, kupata ugonjwa wa moyo, kufa, basi wataona ya kwamba lile ambalo wanaliogopa ni bora kuliko lile ambalo wanalipalilia.
Na katika gumzo asubuhi hii tunahoji, je, ni aina gani ya marekebisho raia watalazimika kuyafanya ili kumudu gharama kubwa za maisha, pamoja na vidokezo zaidi kutoka kwa wataalamu wa masuala ya kiuchumi. Je, hali ikoje kwa waishio ughaibuni?
Sisi huku hali kwa kweli imekuwa ni ngumu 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 mno, sababu kila kitu kimepanda bei. Ukiangalia bei za vyakula zimepanda bei, kusafirisha bidhaa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine pia imekuwa ni ngumu, sababu mafuta yamepanda bei.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Fatuma Abdallah.
Shukran Regina. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekubali kupunguza karibu asilimia 90 ya uagizaji wa mafuta kutoka Urusi ifikapo mwishoni mwa mwaka katika jibu lao la hivi punde kwa uvamizi wa Ukraine. Makubaliano hayo yaliyofikiwa baada ya mazungumzo yaliyofanyika usiku wa kuamkia leo mjini Brussels, yanafuatia mabishano ya wiki kadhaa ambayo yalizorotesha Umoja wa Ulaya. Marufuku ya mafuta itajumuisha msamaha kwa Hungary ambayo inategemea mafuta ghafi ya Urusi na imekuwa ikipinga marufuku kamili. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameyasifu maamuzi hayo.
I'm very glad that
Nimefurahi sana kwamba viongozi waliweza kukubaliana kimsingi juu ya awamu ya sita ya vikwazo. Hii ni muhimu sana. Shukran kwa baraza hili. Inapaswa sasa kupata kumalizia kupiga marufuku karibia asilimia 90 ya uagizaji wa mafuta yote Urusi ifikapo mwishoni mwa mwaka. Hii ni hatua muhimu.
this is an important step forward.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hali katika eneo la mashariki la Donbas bado ni ngumu sana, huku vikosi vya Urusi vikiendelea na mashambulizi katika eneo hilo. Katika hotuba yake usiku, kiongozi huyo amesema jeshi la Urusi limekusanya nguvu zake za juu zaidi za kivita ili kuweka shinikizo zaidi kwa watetezi. Siku ya Jumatatu, wanajeshi wa Urusi walipigana hadi katika mji wa Severodonetsk, eneo kuu linalolengwa ambalo limeshaharibiwa na kubakia magofu kutokana na ufuatiliaji wa mizinga ya risasi kwa majuma kadhaa sasa. Mamlaka nchini Nigeria zimesema kiongozi wa kanisa la Methodist nchini humo Samuel Kanu, ambaye alitekwa nyara siku ya Jumapili, sasa ameachiwa huru. Kanu alikuwa akisafiri kwenye barabara kuu katika jimbo la kusini mashariki la Abia alipotekwa nyara pamoja na mchungaji wake na askofu wa Methodist Dennis Mark. Hata hivyo, askofu wa kanisa hilo pia ameachiliwa huru. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Bado haijabainika ni nani aliyetekeleza utekaji nyara huo, lakini vikundi vinavyotaka kujitenga vinafanya kazi katika eneo hilo. Kumekuwa na mfululizo wa utekaji nyara na watu kuzuiwa katika eneo la kusini mashariki mwa Nigeria. Mapema mwezi huu, mwili wa mbunge wa eneo hilo ulipatikana baada ya kutekwa na watu wasiojulikana waliokuwa wamejihami na bunduki.
Na mapigano kati ya wachimbaji madini wasio rasmi katika eneo la kaskazini mwa Chad yamesababisha takriban watu 100 kupoteza maisha na wengine 40 kujeruhiwa. Waziri wa ulinzi wa Chad Daud Yahya Ibrahim ameliambia shirika la habari la AFP kwamba mvutano huu ulianza kama mzaha kati ya watu wawili na baadaye ukalipuka na kuwa mkubwa. Eneo la Kauri Bougoudi lililopo jirani na mpaka wa Libya huvutia wachimba migodi wenye wengi kutoka ng'ambo ya Chad na majirani zake. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatuma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika Radio 1 mjini Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma Kenya, na Redio Muungano huko Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kwenye intaneti katika bbcswahili.com. Pia waweza kuchangia leo utakayosikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel amesema umoja huo umekubali kupiga marufuku zaidi ya theluthi mbili ya uagizaji wa mafuta kutoka Urusi. Michel amesema hii itapunguza chanzo kikubwa cha fedha kwa Urusi kuendelea na mpango wake wa vita nchini Ukraine.
Aidha, amesema kwamba benki kubwa zaidi ya Urusi, Sberbank, inaondolewa katika mfumo wa SWIFT. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Maamuzi hayo yamekuja baada ya mkutano mjini Brussels ambapo Hungary inayotegemea sana mafuta ya Urusi ilipinga vikwazo hivyo vya mafuta. Akihutubia mkutano hapo awali, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliuliza ni kwa nini Urusi bado inapata karibu euro bilioni 1 kwa siku kwa kuuza nishati pamoja na kwamba inaendelea kuharibu miji ya Ukraine. Kwa upande wake, Charles Michel amesema hii itapunguza chanzo kikubwa cha fedha kwa Urusi kuendelea kuishambulia Ukraine.
This is a huge step in the right direction, and I'm very pleased that we are able tonight to send a strong political signal in line with the credibility of the European Union, a strong support for Ukraine, and we try to sanction Russia, the Kremlin, as much as we can.
Ni hatua kubwa sana katika mwelekeo sahihi, na ninafurahi kwamba leo tunaweza kutumia ishara kali ya kisiasa sambamba na uaminifu wa Umoja wa Ulaya, uungwaji mkono mkubwa kwa Ukraine, na tunajaribu kuiwekea vikwazo Urusi kadri tuwezavyo.
Baada ya kukutana na viongozi hao huko Brussels, rais wa bunge la Ulaya Roberta Metsola amesema ana matumaini kwamba wataweza kufikia makubaliano mwishoni mwa mkutano wao wa kilele wa siku 2.
Hali ndani ya chumba hicho ilikuwa nzuri sana, na ninasema kwamba ninatumai yale ambayo yamekuwa magumu sana wiki chache yatafikiwa na makubaliano ambayo yanafaa, ambayo bila shaka yana meno makali na tunaweza kwenda kwenye hatua ya mbele zaidi. Lakini jambo moja liko wazi ni kwamba vita hivi havitakwisha hivi karibuni, na tunahitaji kuwa na uthabiti katika majibu yetu kwa umoja wetu na jinsi tunavyofanya siasa zetu, kwa sababu sisi ni demokrasia na tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja.
And work with that.
Naam, ni taarifa yake Esther Luambano. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema itaendelea kutafuta amani na nchi ya Rwanda licha ya mvutano wa kidiplomasia ulioanza baada ya serikali ya Kongo kulituhumu jeshi la Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23 katika vita vya hivi karibuni jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo. Haya yanajiri baada ya asasi zisizokuwa za kiserikali kuiomba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuvunja uhusiano na Rwanda wakati wa maandamano yaliyofanywa jana kuelekea ubalozi wa Rwanda nchini DRC. Mbele Chimsoshi na maelezo zaidi kutoka Kinshasa.
Katika mkutano wa vyombo vya habari wa pamoja kati ya msemaji wa serikali ya Kongo na msemaji wa jeshi la Kongo FARDC, Waziri Patrick Muyaya ambaye pia ni msemaji wa serikali ya DRC aliendelea kukosoa Rwanda kuwa zaidi upande wa M23, kundi ambalo kwa sasa limechukuliwa kama kundi la ugaidi na serikali ya Kongo, na Kongo imekataa kuzungumza nalo kulingana na shambulio kundi hilo lilifanya dhidi wanajeshi wa Kongo na vikosi vya Umoja wa Mataifa. Kongo inasema badala ya kuunga mkono mchakato wa amani ulioanzishwa na marais wa kanda ya maziwa makuu, Rwanda inasukuma wanajeshi wake Kongo kusaidia waasi hawa. Lakini licha ya shinikizo toka kwa shirika ya raia ya kuomba Kongo kuvunja uhusiano wake wa kidiplomasia na Rwanda, Patrick Muyaya amesema lazima kuendelea kutafuta amani katika nchi hizo mbili ambazo raia wao wanaendelea kuwa na uhusiano bora licha mvutano huu mpya wa kidiplomasia uliochochewa na vita kati ya jeshi la Kongo na M23.
Lorsque nous avons normalisé les relations avec le Rwanda, mais les avions rwandais qui viennent ici, qui viennent de qui?
Wakati tuliporudisha uhusiano bora na nchi ya Rwanda, unajua raia wangapi wa Rwanda wanakuja hapa kupitia ndege ya Rwandair?
Oubliez cette rhétorique belliciste et regardez les biens de nos populations. Vous voulez que je vous donne les statistiques de combien des Rwandais viennent au Congo par jour par la Grande Barrière que des Congolais qui vont là-bas.
Unapenda niwape idadi ya Wakongomani ama Wanyarwanda wanaovuka mpaka kila siku? Cha muhimu ni kuangalia faida ya raia wetu badala ya kuingilia kila mara waasi wa FDL ama M23.
Les choix des soutiens aux groupes armés, les choix du discours sur les FDLR.
Tuangalie vipi tunaimarisha uchumi na usalama wetu, kwani hiyo ndio italeta maendeleo katika kanda yetu.
Aujourd'hui, le choix, c'est la paix, c'est l'économie, c'est le développement. C'est vers ça que nous voulons aller parce que c'est ce qui va permettre de donner la prospérité à la région.
Kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya Kongo, ni leo sasa ndo balozi wa Rwanda mtini DRC Vincent Karega atapewa kibarua cha kuonesha malalamiko ya serikali ya DRC kuhusu tuhuma dhidi ya serikali ya Rwanda. Msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo alisema kuwa mapigano kati ya FARDC na M23 ni mzozo wa ndani ya Kongo, akibaini kuwa Rwanda haina nia ya kuingizwa katika swali hilo. Serikali ya Rwanda pia inatuma serikali ya Kongo kuunga mkono waasi toka Rwanda wa FDLR ambao alitupa bomu Rwanda mnamo Mechi tarehe 19 na Mei tarehe 23 mwaka 2022. Katika mkutano huu wa waandishi wa habari, msemaji wa jeshi la Kongo alisema hadi sasa wanaendelea kushika wanajeshi wawili wa Rwanda ambao walikamatwa sio na jeshi la taifa, lakini na raia ambao waliwafikisha katika mikono ya jeshi. Lakini Rwanda inasema wanajeshi toka Kongo walivuka mpaka na kuingia Rwanda hadi kushika wanajeshi hao wawili wa Rwanda ambao walikuwa wanafanya doria upande wa Rwanda.
Ni Mbele Chimsoshi.
Leo Mei 31 ni siku ya kuzuia matumizi ya tumbaku duniani. Kufuatia maadhimisho hayo, mwalimu mmoja nchini Kenya ameshinda tuzo ya shirika la afya ulimwenguni kwa kampeni zake za kupinga tumbaku miongoni mwa vijana wa eneo lake. Joel Shunza Gitali mwenye umri wa miaka 56 ni mwalimu wa Kiswahili katika shule ya sekondari ya Busia St Stephen Bujwanga. Ameshinda tuzo ambayo huwaenzi watu mashuhuri na mashirika ambayo huendesha kampeni kikamilifu dhidi ya matumizi ya tumbaku katika kanda sita za WHO. Awali nimezungumza na mwalimu Joel Shunza Gitali kutaka kufahamu harakati zake dhidi ya matumizi ya tumbaku.
Nimekuwa nikijishughulisha mno na harakati za kudhibiti tumbaku katika nchi yetu, na baadhi ya yale ambayo nimefanya ni kuelimisha umma na pia kukabiliana na wale ambao wanaasi sheria zinazoshughulika na udhibiti wa tumbaku. Kwa wakati mmoja nikajiunga na serikali katika kesi ambayo ilikuwa mahakamani na tukashinda.
Kwa hivyo ningependa pia kujua mkakati wako uliokufanya ukafaulu katika mapambano binafsi dhidi ya uvutaji wa sigara, Joel.
Kujaribu kuhamasisha umma, haswa wale ambao hawavuti, nawaambia ya kwamba hawatakingwa na mtu mwingine. Na pia tumejaribu sana kuhamasisha hata wale wavutaji, kuwaonyesha athari za matumizi ya sigara.
Mr. Joel, bila shaka unapokuwa unasemea jambo fulani unafahamu madhara yake.
Kwa hivyo ninajua
Sasa madhara ya kuvuta sigara ulioyashuhudia ni yepi, Joel?
nimeona mengi. Kuna watu ambao wameaga dunia, hata majirani zangu, marafiki wengine wanaiba. Unakuta mtoto ameiba mayai nyumbani, ameenda kuuza kuku, mwanafunzi anawaibia wenzake ili anunue sigara.
Naam. Sasa siku hii ya World No Tobacco Day unaiadhimisha vipi kwa upande wako?
Nitakuwa pamoja na wale ambao watakuwa hapa Nairobi wakiadhimisha siku hii, na nikipokea tuzo ambayo nimejuzwa ya kwamba nimeshinda, na baada ya hapo nitakaa na wenzangu, hata kama mimi ni nahodha, lakini kuna wale ambao wamejishughulisha sana na ufanisi ambao sasa nina tuzo kwao, na tujiulize tunaenda wapi, ni matarajio yapi ambayo watu wanayo kwetu.
Kwa wale ambao huenda wangali wanajaribu kuacha kuvuta sigara na hawajafanikiwa, ungewapa ushauri gani, Joel?
Ningependa wahakikishe ya kwamba wamepima madhara ambayo watayapata, kwa hivyo wavumilie, lakini wakilinganisha na madhara kama vile kupata saratani, kupata ugonjwa wa moyo, kufa, basi wataona ya kwamba lile ambalo wanaliogopa ni bora kuliko lile ambalo wanalipalilia. Wale ambao watapatwa na ugumu watembelee vituo vya afya, watapata ushauri na wanaweza hata kupewa usaidizi wa kitaaluma ya kwamba kuna matibabu kwa wale ambao wanalemewa kabisa. Jambo hilo lifanywe na daktari, wasikimbilie bidhaa fulani eti ni bidhaa badala, wakisema eti bidhaa hizo zitawasaidia, lakini penye nia njia hupatikana, wakitaka wataacha.
Nimegundua.
Naam, ni Joel Shunza Gitali, mwalimu aliyepata tuzo ya WHO leo siku ya kupinga matumizi ya tumbaku. Lakini kwa sasa tunaelekea viwanjani ambapo mwenyeji wenu mshamsikia Omari Mkambara yu ndani humu.
Unajua, wakati nazungumzia stori ya tumbaku imenikumbusha kuna jambo moja Waswahili wanasema, lazima utofautishe kati ya taa na kandili, nyani na tumbili, bangi na bangili.
Kwa hiyo tumbaku na ndio nakwambia sasa nani.
Tofautisha. Usinitie maneno, usinitie maneno, usinitie maneno. Nianze na taarifa za kandanda na nikianzia barani Afrika ambako klabu ya Wydad Casablanca imetoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuwachapa waliokuwa mabingwa watetezi Al Ahly kwa magoli 2-0, magoli yote mawili yakifungwa na winga Mourzar El Moutaraji, na hii inakuwa ni mara ya tatu kwa Wydad Casablanca kuweza kutoa taji hilo la ligi ya mabingwa barani Afrika. Walitoa mara ya kwanza 1992, wakatoa tena 2017 na msimu pia wamefanya tena hivyo kuweza kulitoa taji hilo. Lakini pale nchini England ni kwamba uuzaji wa klabu ya Chelsea wa dau la pauni bilioni 4.25 limekamilika na kuweza kuuzwa kwa muunganiko wa wawekezaji kutoka nchini Marekani, Todd Boehly na kampuni yake ambayo imeinunua klabu ya Chelsea. Chelsea ilikuwa sokoni tangu mwezi Machi baada ya aliyekuwa mmiliki wa klabu hiyo Roman Abramovich kuwekewa vikwazo kutokana na uhusiano wake na rais wa Urusi Vladimir Putin. Klabu ya Chelsea imekuwa ikifanya kazi chini ya leseni maalum ya serikali ambayo muda wake unafika kikomo leo hii na tayari na wamiliki wapya. Wamiliki wapya wa Chelsea wanasema ni jambo la heshima kwao kuweza kuwa wamepata nafasi hiyo. Nisema kwa heri kwa sasa.